Mstari wa
28 hadi 29.
Yohana 15 mstari wa 28 mpaka 29 hakuna. Mwisho ni Yohana 15 mstari wa 27. Hakuna mstari wa 28 wala 29. Hii hapa Biblia.
Aya, mpe aulize swali lake.
Basi lakini kwenye Biblia niliochambua huko niliona kabisa, lakini bahati mbaya imeshatokea hivyo.
Aya, auliza swali lako.
Sawa.
Swali lako.
Swali ni kwamba Biblia inasema kwamba vitu vyote ni halali, maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Sawa?
Maiki weka mbali, maiki weka mbali.
Na haya, najua tena mimi ni Masai.
Haya, wewe piga taki Masai vile vile.
Ashe. Sawa, inasema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Vitu vyote ni halali. Sawa, sasa nauliza swali. Waislamu hawalagi nguruwe, kwa nini wasile wakati vitu vyote ni halali na ni mali ya Mungu? Ina maana nguruwe ni mali ya shetani au ni ya nani?
Haya, sallallahu ala Muhammad. Ndugu yetu anasema vitu vyote ni halali, ni mali ya Bwana Mungu wako. Sasa vipi nyinyi Waislamu hamtaki kula nguruwe mazinge?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu anasema vitu vyote ni halali. Kwa nini Waislamu hatuli nguruwe? Hatuli nguruwe kwa sababu nguruwe ni watu. Hatuli nguruwe kwa sababu nguruwe walikuwa watu wa zamani, Mungu akawalani, na ndiyo maana nguruwe wa kike hupata siku zake kawaida. Ndiyo maana hatuli nguruwe, kwa sababu nguruwe mwanamke hujaliwa kupata siku zake za kawaida. Kwa hiyo hatuli nguruwe kwa sababu walikuwa ni binadamu, Mwenyezi Mungu akawalani. 5:60 Qur'ani.
Qur'ani sura ya 5 aya ya 60. Kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu nasema bado billahi minashaitani rajim.
60 Qur'ani
5:60 Qur'an
inasemaje?
inasema, sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Fanya haraka, sema. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema akwambieni mtu mwenye malipo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalani
Unaona, ni wale ambao Mwenyezi Mungu kwanza aliwalani,
na kuwakasirikia
Baada ya kuwalani akawakasirikia,
na kufanya wengine
na kuwafanya
kuwa nyani
wengine wakawa nyani na wengine nguruwe.
na nguruwe, wakamwabudu.
Basi kwa hiyo nyani alikuwa ni binadamu na nguruwe alikuwa ni binadamu. Kwa hiyo hatuli wale kwa sababu walikuwa ni watu. Inawezekana nyi Wakristo mnakula nguruwe mkawa mnakula bibi zenu wa zamani. Hatuli sisi kwa sababu ni watu, na Biblia inakubali. 11:7 Walawi
Walawi 11 mstari wa 7 inasema, kwa wale wanaoandika, na nguruwe,
11:7 inasemaje? Nyinyi wote, nyie wote mnayekula nguruwe sikilizeni, rudia tena.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, kwa sababu nguruwe yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ana miguu iliyopasuka kati,
lakini hacheui,
na nguruwe kwa sababu hacheui,
yeye ni najisi kwenu.
Mungu anasema yeye ni najisi kwenu. Kwa sababu gani?
Msile nyama yao,
Kwanza, msile nyama yao,
wala msiguse mizoga yao,
msiguse mizoga yao. Ni kina nani?
hao ni najisi kwenu.
Mpe maiki.
Asante sana.
Hebu subiri,
Haya.
subiri kwanza. Biblia inasema watu wasile nini?
Nguruwe
Kwa sababu ni nini?
ni najisi.
Kwa hiyo wanayekula nguruwe wote ni kina nani?
Wakristo
Subiri, sikiliza swali.
aya
Kwa hiyo wala nguruwe wote wanakuwa nini?
najisi,
Kwa hiyo ukila nguruwe unakuwa nini?
najisi.
Ndio maana Waislamu wao hawali nguruwe.
Aya, katika usinizuilie basi niseme.
Subiri, wao hawali nguruwe. Haya sema.
Katika Biblia nyingine tunayosoma unaambiwa kimtiacho mtu unajisi ni kile kinachotoka moyoni, sio kile kinachoingia.
Haya leta hayo maneno.
Sijakariri vizuri, ningeweza kutoa andiko hapa, lakini yapo katika Biblia.
Subiri. Hebu subiri. Haya lete, Mungu anasema ni najisi kile kinachoingia, sio kinachotoka.
Ehe.
Haya lete andiko hilo.
Bahati mbaya rafiki umepata? Unaweza ukajua.
Litoke wapi?
Nashukuru Jafari anasema atanisaidia.
Anasema hivi,
Akinisaidia kutafuta utasikia. Anasema kwamba kimtiacho mtu unajisi ni kile kinachoingia, ni kile kinachotoka moyoni, sio kinachoingia.
hebu mpe huyo Jafari. Jafari, Timotheo wa kwanza 3:7
Naam, naam, naam. Timotheo wa kwanza 3:7.
au Timotheo wa pili 3:7.
Timotheo wa kwanza 3:7 au Timotheo wa pili 3:7.
Ni wa pili 3:7. We ng'ombe wote hao wanatoka nguruwe, si wa kazi gani? Si tunaweza kula binadamu? Nyinyi ndio na mla nguruwe yoyote hana aibu, kwa sababu nguruwe hana haya, na wala nguruwe wote. Ndio maana hata barabarani ukimwona mtu anakula nguruwe, hata nguo anazovaa ni za aibu, kwa sababu nguruwe hana aibu. Timotheo wa pili 3:7
Timotheo wa pili 3:7.
inasemaje?
3:7 Timotheo wa pili anasema mkajifunze siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi.
Inasemaje? Sawa.
Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Ndio. Ndio. Bas, unaona? Anasema kuna watu zamani walipingana na Musa, ndivyo hivyo mpaka sasa watu wanapingana na Musa. Musa kaambiwa asile nguruwe, lakini kuna watu mpaka sasa wanakula nguruwe. Kwa hiyo watu wanapingana na nani? Na Musa. Lakini Qur'ani imekataza watu wasile nguruwe. Sasa jamani, ng'ombe wote, mbuzi, kondoo, kwenda kufata mnyama ambaye kwanza akizaa watoto wake anakula. Pili, nguruwe ana mshipa mmoja. Tatu, nguruwe hachinjwi, nguruwe anapigwa rungu, anapigwa shoka, anakufa. Tatu au nne, nguruwe hachunwi, hana ngozi, anachomwa moto. Kwa hiyo Waislamu hawezi kula kitu ambacho hakukichinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nguruwe ni haramu. Nguruwe ni haramu. Na wote wanayekula nguruwe wana uchu, na Mungu ameshawaambia wanakwenda motoni. 66:17 Isaya.
Isaya 66 mstari wa 17. 66:17 Isaya inasema
Fanya haraka Jafari.
sawa sawa. 66 mstari wa 17 Isaya inasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe.
Ndiyo. Sawa kabisa. Rudia tena. Unasoma kitabu gani?
Isaya 66 mstari wa 17.
Ndiyo, ni kitabu gani? Qur'ani, Biblia?
Biblia umesema
Biblia inasema wakila nyama ya nini?
ya nguruwe
Endelea.
na machukizo
Unaona na nini?
na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Endelea. Unaona, wala nguruwe wote Mungu anasema watakoma. Wache wale tu, lakini iko siku watakoma. Kwa hiyo ndani huko, kwa hiyo huko nje mnayekula nguruwe kuleni tu, lakini iko siku mtakoma. Na ndio maana juzi hapa kuna mtu mmoja anasema kwa kuwakufurisha watu nguruwe wameipa majina karibu 7. Ukisikia kitimoto nguruwe, mbuzi Katoliki nguruwe, white pepper nguruwe. Mpe maiki.
Asante. Mimi kwa kweli nakubali kwa shingo upande, japokuwa Biblia imeelezea, lakini shingo upande kidogo. Mimi ni Masai, sio rahisi kukubali. Namalizia kwa kusema kuna marafiki zangu niliongea nao ni Waislamu wa kule nyumbani, tukajadili mambo haya ya kidini. Akasema Waislamu wamemharamisha nguruwe kwa sababu alikuwa amemfukua Mtume Muhammad baada ya kufariki, wakamwamrisha. Ndio maana Muislamu akifariki wanamzika na kumwekea mwanandani. Sasa ni kweli si kweli?
Haya, mpe huyo sasa. Si umesikia uongo? Umesikia uongo. Haya, tuonyeshe hilo andiko kwenye Biblia na Qur'ani kwamba Waislamu hawali nguruwe kwa sababu alimtafuna Mtume Muhammad. Lete andiko. Mpe maiki.
Sasa hapa mnaniweza.
Hebu sikiliza kwanza.
Aya.
Subiri kwanza. Lete hilo andiko linalosema hivi. Kuna watu wana kalamu nje wanataka kuandika kwamba nguruwe alimtafuna Mtume Muhammad. Jafari 11:7 Walawi.
Naam. Walawi 11 mstari wa 7. 11 mstari wa 7 kwa wale wanaandika Walawi inasema, na nguruwe. Samahani kidogo mwalimu. 11:7 Walawi inasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao.
Ndiyo. Mpe maiki. Kitabu gani anasoma hicho?
Biblia ni Biblia
Biblia. Hapo anaambiwa nani?
wa Kristo,
Kwenye kitabu gani hicho?
kitabu cha Biblia.
Ala. Kwa hiyo Biblia inakataza watu wasile nini?
Nguruwe
Nguruwe. Sawa? Sawa.
sawa,
Haya, na nyinyi mnakatazwa msile nguruwe. Nguruwe kwenu alimtafuna nani?
hakumtafuna mtu
Ala. Kwa hiyo wewe ni mnafiki na muongo.
wala sio hivyo.
Subiri kwanza.
Nimesikia tetezi watu wakisema.
Subiri, chukua maiki. Chukua maiki Jafari. Wewe ni mnafiki kwa sababu aliyokatazwa kula nguruwe ni Musa. Muhammad hajazaliwa. Muhammad anakuja, Musa kishakatazwa asile nguruwe. Kwa hiyo Waislamu hawali nguruwe kwa sababu sheria ya Musa imesema. Sio kana kwamba Muhammad kazikwa akatafuna nguruwe. Kwanza Maka Madina alipozikwa Mtume, nguruwe wapo? Si maneno ya uongo. Maka kuna nguruwe? Maneno ya uongo. Nguruwe wanafuga wazungu na mazungu ndio makafiri. Maka hakuna makafiri. Kule Maka kuna mitende na kuna Qur'ani. Nguruwe huwezi kupata Maka na Madina. Huyo kafiri mwenyewe Maka haingii, ataingia nguruwe? Yaani wewe ukiwa kafiri Maka huingii. Jamani, ataingia nguruwe? Haiwezekani. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Kimasai tu.